Pita sehemu yoyote kwenye mitandao ya kijamii, story ni moja tu, town Zari the Boss Lady. Unajua alichokifanya siku ya leo, basi make sure upo connected na upo karibu kinomanoma na chama la wana Gossip Unlocked. Sehemu yoyote ambapo unatokea mwanangu, hakikisha pia unaniandikia ujumbe wako kupitia simu yako janja, Android kibao au vipi bwana, lakini pia kifaa chako chochote ambacho unakitumia kutazama Gossip Unlocked, tunaweza kuchati kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Kuna press imeandikwa comment, unaniandikia chochote hapo chini, alafu mimi napita na maoni yako. Make sure unafanya hivyo kwa sababu hiyo ndio njia nyepesi na ya pekee kabisa ya wewe kuweza kuzungumza na chama la wana, yani Gossip Unlocked, na kusogezea ujumbe mzito. Kaa tayari au vipi bwana, atakuwa ujipange kwa sababu watu wengi mshamzoea The Boss Lady kama ni mtu wa kumchukulia poa. Kama upo karibu na timu kubwa ama na TV pendwa Gossip Unlocked, utakuwa unanielewa. Yaani nikizungumza hivyo naelewa tu kwamba mshikaji anakwenda kuzungumzia nini. Wanangu kina Maua Jackson, Los Los, bwana, kina Sakina Abdalla, kina Maua Jackson and kuna mwanangu pia anaitwa Chichi Hansi au vipi, lakini pia mpo kibao. Time ikiruhusu mimi nitahakikisha na mention, hakikisheni pia hampitwi na hili jambo. Kama unapenda macaption kibao kupitia kurasa za Instagram, kupitia Facebook, kupitia pia WhatsApp, na kusogezea neno ambalo unaweza ukaliandika kwenye status yako kwa siku ya leo pia, halafu ndugu zako ama majirani zako wakaenjoy kuona da mshikaji amewaza mbali afu ameandika kitu kama hiki hapo, unajua zile. Na nakukumbusha pia Zari amekuwa anaandika ujumbe mzito kuja kwa mafansi wake, sio kuwapoteza tu. Unajua kuna ile unaweza kuwa na mafansi wako kibao afu unawapoteza tu, hakuna time ambapo unaongea point, lakini Zari the Boss Lady mara kadhaa amekuwa anazungumza point, na nimekuwa nawaambia pia mara nyingi kwamba si kwamba eti Gossip Unlocked sisi tunapenda kukusogezea habari ambazo maybe Zari kafanya hivi, Zari sijui utapeli umefanyaje, lakini tunapenda kukupa haya mazuri ambayo yatakujenga pia. Kuna kitu Zari amekizungumza especially kwa wewe mwanadada ama mtu yeyote ambaye unatamani leo na kesho kutwa pia uweze kuwa kama yeye. Sasa kuna vitu unatakiwa unajifunza kutokea kwake, na kama umekuwa unapitwa na hizi michongo, basi mimi naamini wewe na Gossip Unlocked basi hampo karibu kinoma noma, kwa sababu uliza kitu chochote kinachomhusu Zari the Boss Lady, hapa ndo nyumbani au vipi? Sasa wewe unakosaje mwanangu? Kwa mfano, moja kati ya kitu ambacho takiko kikosa basi ni huu mchongo pia wa leo kupitia kurasa kubwa ambayo inaaminika duniani ya The Boss Lady mwenyewe ameandika maneno mazito kinoma noma. Halafu nimekuambia sio mazito, sio marefu kivile ambayo yanaweza akakukera na nini, mafupi tu. Unajua mpo wanangu mnasemaga ndefu inakera fupi tamu au vipi? Sasa hii ni ile fupi tamu kutokea GOSSIP, yani Gossip Unlocked. Ninao ujumbe wa Zari the Boss Lady, ngoja kwanza tuishi nao, halafu na tamani ama na wish pia kuona unaniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Kuna washikaji zangu mnaniuliza sana ni sehemu gani mnaweza kushare maoni yenu kupitia chama la wana, basi hapo chini kupitia kifaa chako utaona sehemu imeandikwa comment, bonyeza hapo mwanangu, inafunguka, andika chochote, mimi nitaishi nacho. Lakini pia ukitaka kusubscribe tuna maandishi mekundu hapo chini, make sure unabonyeza, yatakupeleka mjini mapema sana. Usisahau tuna turn on notification kengele hapo down pia. Ukiturn on notification kengele, unielewe tu kwamba hakuna kitu chochote kitakachotoka Gossip Unlocked eti alafu akikosa mwanangu, hiyo haiwezi kutokea. So utakipata kwa haraka zaidi kuliko hata kina fulani au vipi? So make sure pia upo connected ile kinomanoma. Nikushushie ujumbe mzito kutoka kwa The Boss Lady, na wewe pia siku moja ukifanikiwa, basi usisahau mwanangu kwamba one day mimi nilikuwaga hivi, sasa hivi nimekuwa hivi kwa sababu ya 1 2 3 au vipi bwana? Sasa tufanye kama ifuatavyo. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake Instagram, ukiachana na mapicha picha yote ambayo huwa anaposti, kuna kwa matusi mengi, mara wewe mtu mzima uposti kitu gani na nini, na unajua zile mitikasi zitokea, mara kutapeli na nini, hana time na hizo mambo tena, wala hajataka kuzizungumzia. Ameandika maneno mafupi yanayosomeka kama ifuatavyo: look back to only see how far you have come. Unajua zile sasa, maana yake nafikiri wanangu tutakuwa tumeelewana. Yani siku yoyote mtu yoyote wewe ambaye umefanikiwa, kwa sababu kwenye maisha mimi nachokiamini ni kwamba kila mtu amefanikiwa kwa engo yake. Haimaanishi na siwezi nikadoubt sana, kwa sababu mimi siwezi kujua wewe ulipo hapo sasa hivi umefanikiwa kwa engo gani, kwa sababu jana yako hakuna ambaye anaifahamu au vipi bwana? Sisi tunasikilizana watazamaji wa Gossip Unlocked hapa na tunaekana sawa. Bana, na nimekupromise pia nitahakikisha na pitia majina ya comment kadhaa kwa wanangu ambao mnadropisha hapo chini comment zenu, especially pia kwenye kipindi ambacho kinafuata kutokea hapa hapa Gossip Unlocked.
Ni kwamba kuna ile kufanikiwa kwenye maisha, unajua zile. Sasa ukishafanikiwa hakikisha unakumbuka ulikotoka. Hii ndio short story ya Zari ya siku ya leo. Yaani mwanangu, hufanya kitu chochote ambacho unaweza kukifanya, lakini amini kwamba kukumbuka ulikotoka inasaidia kinoma kuliko kitu chochote, na sikudanganye mtu yoyote. So make sure pia unakumbuka where you came from, au vipi bwana? Zalau hazitakiwi wanangu. Kuna wanangu waga mnasahau kama mmetokea kwenye vibanda umiza vile vya kulalia au vipi bwana, kwenye nyumba zetu zile, mnaona kama mmezaliwa Masaki huko Sakini au vipi, lakini kutokea Tandale pia hakikisha unakumbuka life ilikuwaje mwanangu, sehemu yote ambapo wewe unatokea. Natania kidogo na wanangu wa Tandale, tusijisikie vibaya, unajua zile au vipi bwana. So make sure Gossip Unlock ipo karibu kupitia simu janja yako kesho, na nikupromise tu pia not tomorrow, soon as possible tunarudi Gossip Unlock kwa sababu hatulazi damu au vipi bwana. Make sure upo connected na upo karibu na chama la wana. As I told you before, me kwenye microphone wananiita Samba kwetu Tanzania.